Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, nachukua fursa hii kukukaribisha katika kipindi hiki cha Leo na Mungu. Somo letu la leo siku ya Alhamisi tarehe 4 mwezi wa pili 2021 kinasema msaada katika kujifunza. Na fungu letu kuu linatoka katika Timotheo ya pili sura ile ya pili mstari wa 15, yani Timotheo ya pili sura ya pili na mstari wa 15. Anasema hivi: jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtenda kazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Katika somo hili tutajifunza mambo makubwa matatu, mpendwa mtazamaji na msikilizaji. La kwanza, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Hilo ni la kwanza. Na la pili, elimu ni kuingiza mambo ambayo ni nuru na kweli. Hii nimeipenda sana. Na inaweza ikawa ni moja ya fafanuzi za elimu, kwamba elimu ni kuingiza mambo ambayo ni nuru na kweli. Kama unaingiza mambo ambayo ni giza na uongo, hiyo sio elimu. Kamata hilo. Uwe makini usije ukachanganya kweli na uongo. Haya ndio tutaweza kuyaangalia, mpendwa mtazamaji na msikilizaji. Naye kuletea somo hili au kipindi hiki cha Leo na Mungu kila siku asubuhi ni mimi Mchungaji Bunga Edward Dettu, mchungaji katika mtaa wa UDOM na mlezi wa wanafunzi wa vyuo vikuu na sekondari kanda ya Dodoma. Hebu tuombe. Baba mwema wa mbinguni, tunakushukuru sana. Leo umetupendelea tena kutupatia siku ya leo, na vile tunakwenda kuanza na wewe, mbariki kila mtazamaji, kila msikilizaji atakayefuatilia kipindi hiki. Bwana uweze kumbariki sana, na wengine ambao hawana habari, tafuta njia ya namna yoyote ile ya kuwahabarisha kwamba kuna kipindi hiki cha kuanza na wewe Leo na Mungu. Basi Mungu uweze kuwa pamoja nasi kwa njia ya Roho wako Mtakatifu. Tunaomba katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amina. Kama nilivyosema, mpendwa mtazamaji, kwamba tutaangalia mambo makubwa kama matatu hivi katika somo hili. La kwanza, jitahidi kujionyesha kwamba umekubaliwa na Mungu. Kuwa mwangalifu namna unavyotafasiri maandiko. Yasome kwa moyo uliofunguliwa kwa ajili ya neno la Mungu kuingia, nalo litadhihirisha nuru ya mbinguni na kumtia ufahamu mjinga. Hilo ni jambo la muhimu sana. Yaani jitahidi kujionyesha kwamba umekubaliwa na Mungu na kuwa mwangalifu namna unavyotafsiri maandiko. Ndiyo. La pili, elimu ni kuingiza mambo ambayo ni nuru na kweli. Wewe kama unasoma unahitajika kuingiza mambo ambayo ni nuru na kweli, sio uongo na giza. Wote wanaojishughulisha na neno la Mungu wanashiriki katika kazi muhimu na takatifu sana, kwa kuwa katika utafiti wao watapokea nuru na ufahamu sahihi ili waweze kuwapatia wale wasio na ufahamu. Elimu ni kuingiza mambo ambayo ni nuru na kweli. Yoyote ambaye kwa bidii na uvumilivu huchunguza maandiko ili aweze kuwaelimisha wengine, akiingia katika kazi, akiingia katika usahihi na kwa moyo wa kweli, akiweka kando mawazo yake ya awali, haidhuru yalikuwaje na athari za urithi katika mlango wa uchunguzi, atapata ufahamu. Lakini ni rahisi kwenda kuweka utafsiri usio sahihi katika maandiko, kuweka mkazo katika vifungu na kuvipatia maana ambayo katika uchunguzi wa kwanza inaweza kuwa sahihi. Ikiwa ni mtafuta ukweli, atalinganisha andiko kwa andiko, atapata ufunguo unaofungua nyumba ya hazina na kumpatia ufahamu wa kweli wa neno la Mungu. Kisha ataona kwamba mawazo yake ya awali hayaendani na matokeo ya uchunguzi, na hivyo kuendelea kuyaamini unaweza kuwa ni kuchanganya uongo na kweli. Mpendwa mtazamaji, hili ni la kuwa makini tunapochunguza maandiko. Lazima tuchunguze andiko hili na hili ili kupata usahihi wake. Vinginevyo unaweza ukaendeleza mawazo yako halafu ukajikuta unachanganya kweli na uongo, na hiyo ikawa ni hatari kubwa sana. Hilo likamate.
Na jambo la tatu na la mwisho, uwe makini usije kuchanganya kweli na uongo. Daudi mtunga Zaburi katika uzoefu wake alikuwa na mabadiliko mengi katika akili yake. Kuna wakati alipata fikra juu ya mapenzi na njia za Mungu, akainuliwa sana. Kisha alipoona kinyume cha rehema na upendo wa Mungu usioharibika, kila kitu kilionekana kufunikwa katika wingu la giza. Lakini kupitia katika giza alipata kuona sifa za Mungu ambazo zilimpa ujasiri wa kuimarisha imani yake. Mpendwa mtazamaji, kamata mambo haya. Saa nyingine unaweza ukapata wingu la giza, lakini pamoja na giza hilo lazima uweze kuona sifa za Mungu ambazo kwazo unapata ujasiri na kuimarisha imani yako. Alipokuwa akiomboleza na kuomba, alipata mtazamo halisi wa tabia na sifa za Mungu wa kufundishwa na mawakala wa mbinguni, anayeliamua kwamba mawazo yake juu ya hakika ukali wa Mungu vilikuwa vimepotoshwa. Yaani kuna mambo mengine ambayo Ibilisi mwenyewe anayafanya na kuweza kuyapotosha. Kwa hiyo mpendwa wa mtazamaji, haya ni lazima tuweze kuyaangalia na kuyatilia umakini, kwamba jitahidi kujionyesha kwamba umekubaliwa na Mungu na kuwa mwangalifu unavyotafsiri maandiko. Lakini pia uelewe ya kwamba elimu ni kuingiza mambo ambayo ni nuru na kweli, lakini zaidi ya hayo uwe makini usije ukachanganya kweli na uongo. Tuweze kuomba. Baba wa neema yote, asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ajili ya somo hili Bwana. Endelea kutufundisha hata ni kwa dakika kidogo, lakini tuweze kutoka na kitu. Mbariki mtazamaji, bariki msikilizaji, na asante kwa kutuamsha asubuhi ya leo tukiwa katika uzima. Wale ambao wameamka na wakiwa katika changamoto za namna mbalimbali, uwasaidie. Kuna wengine wameamka wakiwa katika safari, watasafiri na mabasi, watasafiri na treni, watasafiri na ndege, watasafiri na vyombo vya majini. Baba, wote hao mkono wako kapate kuwafunika, wasafiri vizuri na kufika kwao wanakokusudia kwa amani. Asante Mungu, utaendelea kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amina.
Thanks for watching SAVP TV.